Bwana asifiwe.
Amina mama.
Haleluya.
Yes, Lord.
Pigie Yesu makofi.
Ina. Hey.
Kuna wezi wa nyota.
Ndio.
Herode alikuwa mwizi wa nyota ya Yesu, lakini hakumweza. Hakuweza kuzuia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hakuweza kuzuia. Anasema mwivi haji ili aibe, achinje na kuharibu.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa wezi wana makundi.
Ndio.
Kuna wadokozi, kuna vibaka, kuna majambazi.
Yes. Ndio. Yes.
Na hawa wote kila mmoja ana mbinu yake ya kuingia mahali kuchukua anachokitaka.
Ndio.
Mdokozi anakutai mtu.
Yes.
Umekaa naye pembeni, pochi yako iko wazi. Anaingiza tu vidole viwili hivi, kacha 10,000 imeondoka.
Ndio.
Halafu anaonekana kama sio yeye. Anajikausha.
Ndio.
Kibaka anakwapua.
Yes.
Upo kwenye boda boda umekaa. Unasikia tu kacha, simu imeondoka. Kacha, begi limeondoka. Kibaka. Jambazi anajipanga.
Ndio.
Ana mbinu kubwa zaidi ya kibaka, zaidi ya mdokozi.
Ndio.
Akiingia mahali anajua ndani wapo watu, lakini mimi naingia kukabiliana nao, kuna kitu nakihitaji, ama zao ama zangu.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Niulize mimi nitakwambia. Niliwahi kuingiwa na majambazi nyumbani. Hiyo picha haitoki. Bwana asifiwe.
Amina.
Unakuwa kama hujielewi, hivi tukio kweli linatendeka, hii tukio ni hivi, ni tukio ndio hivi, ndio hivi. Ndio wameingia hivyo. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Wakiingia hawana ubinadamu, hawana utu.
Ndio.
Mwanangu yule pale yule amepona kwa neema ya Mungu. David. Walimfunikiza nguo zangu za kabatini zote. Nikawaomba, naomba tu mnipe mtoto wangu nimpakate mkononi. Fanyeni mnavyotaka. Yaani nipeni huyo mtoto wangu. Mtoto mchanga amefunikwa na nguo zangu zote. Mtoto ashapumua. Wakanipa mtoto nikampakata. Bwana asifiwe.
Amina.
Mitutu iko pande zote. Hapo unamuita nani?
Hey.
Hapo kama na bilioni moja benki inanisaidia vipi katika mazingira kama hayo?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hapo na mtu mwenye jina kubwa niko naye pale, anafanyaje? Yuko hapo hapo anaangalia matukio.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mwanadamu, kuna mahali tunafika tumheshimu Mungu.
Yes.
Kuna engo utakaa, pesa yako haitakusaidia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mume wangu anamuita mheshimiwa, lakini mheshimiwa alikuwa chini ya ulinzi wa vijana tu fulani hivi, majambazi.
Ndio. Ndio.
Tena we mzee utupe hela. Utupe. Tena tunataka dola.
Ndio.
Uko hapo. Sasa wewe una dola utaificha hapo? Mimi sasa jamani, chukueni. Mwacheni huyo mzee wa watu, mchukueni. Dola chukueni. Nini chukueni?
Ndio.
Ujue wale watu walikuwa wanaongeza zile kuna zile dhahabu zile unavaa kule, zile dhahabu zako unavaa kanisani, dhahabu zile tunazitaka zile za. Nikasema fungua hapo, hapo kuna kibox kwa hapo mbele hapo. Hizo ndio dhahabu hizo hapo, chukua. Unachezea nini wewe? Tunza Yesu rohoni, tunza Yesu moyoni.
Yes. Yes, mama.
Tupe dhahabu, tupe.
Ndio.
So, hapo. Jamani ziko pale. Nina mwanangu tuko namnyonyesha. Bwana asifiwe.
Amina.
Mzee, dola ziko wapi? Ziko pale. Hapo unafanyaje? Una jina kubwa, inakusaidiaje hapo? Bwana asifiwe.
Amina.
Watu wa Mungu, tunaweka walinzi majumbani kwetu, jambo zuri sana.
Yes.
Tunaweka Wamasai, tunaweka mbwa wakali, tunaweka maaskari, jambo zuri sana.
Ndio.
Askari wa kwanza ni Roho Mtakatifu.
Yes, mama. Ndio.
Roho Mtakatifu ndiye askari wa kwanza.
Yes.
Ukiweka walinzi nje ndani, piga magoti, uomba ulinzi wa Bwana.
Ndio.
Bwana asipoilinda nyumba, wakesha wanafanya kazi bure.
Hey. Yes.
Ina maana mbwa wako kule nje wanafanya kazi bure, mlinzi wako Mmasai anafanya kazi, una askari getini anafanya kazi.
Yes. Ndio. Bure.
Bwana asipolinda mji.
Ndio.
Watu wa Mungu,
Yes.
ni siku za mwisho. Ifike wakati roho yako ijue kwamba kuna mmoja aliyeshikilia uhai wangu, pumzi yangu iko mikononi mwake.
Yes.
Akiamua kufanya chochote anafanya. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes.
Na jambazi la kiroho likija, linajua limejipanga, linajua wewe umeokoka, wewe ni mtu wa kiroho, haji kavu kavu, anajipanga.
Yes. Ndio. Ndio.
Na yeye anakuja anaomba, na yeye anafunga,
Yes.
lakini kumbe ana assignment maalum ya kumtoa tu mtu mahali fulani.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina. Hey.
Kuna jambazi fulani walifungwa sehemu fulani.
Ndio.
Jambazi mwenzao akasema mimi nitawatoa. Akasema utatutoaje ulinzi wote? Akasema mimi nitawatoa. Jambazi akaingia kanisani kama hivi, akaongoza sala ya toba, akaingia kwa waongofu wapya, akajifunza neno.
Ndio.
Akamwambia mchungaji, mimi nina wito wa magerezani, wito wangu mimi ni magerezani. Wakati huo akishajifunza aina kwa lugha kama moto, lakini ndani ya mtu kumeharibika.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Akaenda gerezani, anahubiri wafungwa habari njema.
Yes.
Mkuu wa gereza akampenda, akasema angalau tusaidie watu hawa ili wakiachiwa wawe watu wa raia wema. Akasema sawa sawa. Marafiki zake anamwambia subirini, mambo haya yashakuwa sawa, mpango umekubali.
Ndio.
Anafika anawafundisha. Askari magereza wakamwamini. Akifika tu anamwachia tu. Ah, umekuja mtumishi Bwana, haleluya, endelea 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 endelea. Siku alivyowatoa wenzake hawakuamini aliwatoa.
Ndio.
Mbinu. Hata katika maisha ya rohoni kuna majambazi wa kiroho. Wanaiba, wanaoiba upako, wanaoiba neema.
Yes. Ndio. Watu.
Washike moto kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu aliye hai.
Washike moto, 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 washike moto kwa jina la Yesu.
Washike, washike moto. Moto. Yao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto yao. Moto yao. Moto. Moto. Kwa jina la Yesu. Moto juu yao.
Wewe mwenyewe si unaona kabisa, wewe mwenyewe hapo unajiona. Ulikuwa unaomba masaa 7. Wewe mwenyewe si unajua. Kisema hivi, ukiweka mguu mmoja mbele hivi, kitu kinatiki tu tin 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 tin. Sasa hivi unaomba wewe kwani?
Ndio.
Ombi sasa hivi. Haleluya. Bwana unajua nishinda Kariakoo. Asante Yesu. Shuka kacha. Umevamiwa. Azaliwe leo.
Yes.
Ulikuwa ni mtu mzuri, mshiriki mzuri, mtoaji mzuri.
Ndio.
Lakini sasa hivi unaona aka mwenzangu. Hii hela kwa niitoe.
Ehe.
Kamalizia dirisha langu moja la mbele lile. Umevamiwa.
Ndio.
Alafu kuna mawakala wa shetani, majambazi ya kiroho ambayo yanavunja wengine moyo wasitoe.
Hey.
Haya ni malkaida ya kiroho haya.
Ndio.
Unaambia mtu unatoa unajipendekeza pendekeza nini?
Ehe.
Labda hizi hela labda unahongwa na wanaume. Kila saa atoe huko.
Ndio.
Nenda naye ukahongwe kama ni rahisi.
Hey, hey.
Mtu akimtolea Mungu amejikana nafsi yake, Anachokifanya, anajua anachokitenda.
Yes, mama. Ndio. Ndio mama.
Hakuna swala la kujipendekeza hapa.
Hey. Ndio.
Mtu anatenga hela yake, sadaka yake, hii hapa ni ya Bwana. Alafu wewe unakaa unamwambia eti unajipendekeza pendekeza. Acha ajipendekeze kwa Bwana.
Yes.
Jipendekeze kwa Bwana.
Amina mama.
Nasema jipendekeze kwa Bwana.
Amina.
Mimi mwenzangu sasa hivi aka siendi wapi, siendi wapi, mimi kwa Bwana tu.
Yes. Ndio.
Kwenda mbinguni tu, nakwenda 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 mbinguni tu, kwenda mbinguni tu, nakwenda mbinguni tu, nakwenda mbinguni tu, nakwenda mbinguni tu, kwenda mbinguni tu, nakwenda mbinguni tu, kwenda mbinguni tu, nakwenda mbinguni tu, kwenda mbinguni tu, nakwenda mbinguni tu, nakwenda mbinguni tu, nakwenda mbinguni tu, kwenda mbinguni tu, nakwenda mbinguni tu, nakwenda mbinguni tu, nakwenda mbinguni tu.
Ehe. Yes mama. Hey. Ndio. Hey. Ndio. Ehe.
Haleluya!
Amina.
Hey!
Yes mama.
Mkiingia hapa mimi aka nikaa hapo nacheza na jimwa kwa Bwana.
Ndio.
Nikachezea wapi kumbe?
Ehe.
We, nikachezea wapi? Sina. Mnachezeaga wapi? Hapa hapa. Oh, mnachezeaga wapi? Hapa hapa. Hey!
Yes.
Hasa wewe, ndugu yangu, kanisani umejikunja, nyumbani umejikunja.
Ndio.
Sasa raha unapata wapi wewe? Starehe yako wewe ni nini wewe?
Eh.
Jamani, unapofunga huu mwaka, hebu funga na mkakati wa kujipendekeza kwa Bwana, kujipendekeza kwa Jehova.
Yes. Ndio. Ndio. Yesu.
Tumchezee Bwana, tumuinue Bwana, sifa za Bwana zivume.
Hey. Ndio Bwana. Yes.
Paulo na Sila wakajua siri hii.
Amina.
Wapo gerezani, wamefungwa, wametaitiwa.
Ndio.
Wakasema twende wapi sasa hii? Mlangoni mageti yamefungwa, askari yuko getini na mtutu, tunaenda wapi? Tumsifu Bwana.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tumsifu Bwana, tumwimbie Mungu wetu.
Yes.
Sasa wewe humsifu Mungu, humtolei, humwimbii, wewe ni mstaarabu,
Eh.
wewe ni meneja.
Ndio.
Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Hapana, yani ibada ni shirikishi. Kila mtu anatakiwa ashiriki, ndio inakuwa ibada kamili.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Pendekeze kwa Bwana, jipendekeze kwa Mungu wako. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Hasa watu ukijipendekeza kwao, watu ni watu, watu ni watu, watu sio Mungu.
Ndio. Yes.
Watu wanafika mahali wanachoka.
Ndio mama.
Hata ukijipendekeza, kuna wakati pia ukiutoa kisogo wanakuongelea wewe tena, na ulikuwa unacheka nao, ulikuwa unakula nao, ukasema hawa ndio wenzangu.
Yes mama. Ndio. Hey.
Wewe hakuna mwenzako hapo.
Ndio.
Mwenzako ni Yesu Kristo,
Aliye hai. Yes.
mtunza siri za wanadamu,
Ndio.
mtuliza dhoruba.
Yesu.
Ndio huyo ukikaa naye mahali, ongea naye utakalo, mwambie vitu vyote.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Jana niliwaambia watu kwenye redio waje na mambo 9. Kama hujaandika na kama hujasikia, chukua mambo 9 ambayo hutaki kuvuka nayo mwaka huu. Nitakwenda kuwaombea maombi maalum, mambo 9.
Yes. Ndio.
Malaki sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6, Biblia inasema Bwana kumheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiwapi? Bwana wa majeshi auliza, ninyi enyi makuhani Mnaodharau jina langu nanyi mwasema tumedharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, tena mtoapo sadaka aliye vilema si na wagonjwa si vibaya. Bwana asifiwe.
Mama.
Bwana ananiuliza, anakuuliza swali hili. Anasema heshima yangu iko wapi? Ya kumheshimu Mungu. Kama unatoa sadaka, mbona unatoa kilema? Mbona unatoa kipofu? Mbona unatoa yale maselesele ya mwisho?
Ndio.
Mbona una shilingi 20,000 mfukoni? Una bajeti ya kula kuku. Mbona kwa Mungu unatoa shilingi 500? Mbona kwa Mungu unatoa shilingi 200? Heshima ya Mungu iko wapi? Mungu atuhurumie sana.
Amina mama.
Malaki sura ya kwanza mstari anasema, lakini na alaniwe mtu mwenye kudanganya ambaye katika kundi lake ana mume akaweka nadhiri ili amtolee Bwana kitu kilicho na kilema, kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu latisha kwa mataifa. Bwana asifiwe. Mara nyingi Wakristo tumekuwa wepesi kutoa ahadi mbele za Bwana,
Ndio.
lakini hatuwezi kuziondoa kwa haraka. Na wakati mwingine watu hawaondoi kabisa. Lakini hapa Biblia inasema, lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya
Ndio.
ambaye ameweka nadhiri mbele za Bwana hakuiondoa. Biblia inasema na alaaniwe.
Ndio mama.
Umesema mwisho wa mwaka na ahidi kuanzia mwanzo wa mwaka mwisho wa mwaka nitamtolea Mungu kiasi fulani. Na mpaka sasa hivi roho yako inajua kwamba hujamaliza kutoa. Umesema sijui kama wanajua, hata kama wasipojua. Roho Mtakatifu anajua, mbingu zinajua.
Ndio.
Lakini wewe unaishi kwenye laana. Watu wa Mungu, ni bora usiahidi. Kama huna usiahidi, kaa kimya.
Kweli mama.
Lakini usipite ukaahidi kitu ambacho unaweza kukitoa, ni laana kubwa. Njia zako zinafungwa, magonjwa yanaachiliwa, mikosi inaachiliwa, laana zinaachiliwa kwa watu wanaodanganya madhabahuni.
Ndio. Ndio.
Mungu tusaidie sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Unaweza kusema jamani, na biashara yangu inapukutika tu, mambo hayaendi. Hebu jikague, uliahidi nini kwa Bwana
Ndio.
na hujatoa kabla mwaka haujaisha huu. Hebu hizi siku chache tafakari, niliahidi kitu gani kwa Bwana sijatoa.
Yes.
Roho wa Mungu akukumbushe, usivuke na laana, bali uvuke na neema ya Bwana. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Haleluya.
Yes, Lord.
Kama hukuandika mambo 9, naomba uyaandike. Kama huna mambo 9, Bwana atukuzwe. Lakini wale wasikilizaji wangu wa Praise Radio, jana tulikubaliana kwamba wana mambo 9 ambao watayaandika, hawataki kuvuka nayo. Halafu nakumbuka kabisa kuna mtu mmoja kutoka Zanzibar alinipigia simu, nikamwelekeza, akaniambia atakuwepo nyumbani mwa Bwana, ana mahitaji, Bwana amguse, kama yupo ataniona kule ofisini. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Kuna makahaba wawili kwenye Biblia walizaa watoto, mmoja akazaa na mwingine akazaa.
Ndio.
Katikati ya usiku mmoja akamlalia mwenzake, mwanaye akafa.
Ndio.
Kulipokucha, aliyelalia mwanaye anataka mtoto aliye hai. Wakabishana, ikashindikana. Bwana, jambo hili limekuwa mtoto kwa mfalme. Bwana kwenda kwa mfalme, akawasikiliza wote pande mbili zote. Mfalme akiwa amejaa hekima ya Mungu akasema, basi tuchukue upanga tumkate mtoto, mgawane vipande vipande.
Ndio.
Lakini kumbuka, mtoto akikatwa atakuwa ameshakufa. Lakini asiye na mtoto akasema, sawa akatwe, sawa sawa akatwe, vipande tugawane.
Ehe. Ndio.
Lakini yeye amelalia mwanaye usiku. Kuna vitu vyako vimelaliwa usiku.
Ndio.
Kuna vitu vyako vimelaliwa na mapepo usiku, vimeharibiwa. Leo nina upanga.
Leo leo.
Leo nina upanga.
Yes, Baba.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes.
Vinaachiliwa leo.
Jina Yesu.
Vinaachiliwa leo, vinaachiliwa leo, vinaachiliwa leo, vinaachiliwa leo kwa jina la Yesu.
Yes, mama. Yes. Yes. Yes.
Katikati ya usiku mama akalalia mtoto.
Ndio.
Kumekucha, anataka mtoto aliye hai. Kuna vitu vyako vimelaliwa,
Vipo.
biashara yako imelaliwa usiku, maono yako yamelaliwa usiku yakaharibiwa,
Ndio. Yes.
hatima yako imelaliwa usiku ikaharibiwa,
Ndio.
ndoa yako imelaliwa usiku ikaharibiwa, mchumba wako aliharibiwa usiku.
Ndio.
Leo nao upanga,
Yes.
nao upanga, upanga, neno la Bwana
Leo leo. Ndio.
litasimama juu ya maisha yako.
Yesu.
Kabla hujavuka mwaka na kuambia vitu vyako vinaamka.
Hey. Kwa jina la Yesu.
Nasema vinaamka, vinaamka, nasema vinaamka kwa jina la Yesu, vinaamka, vinaamka, nasema vinaamka.
Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila kilicholaliwa lazima kiamke, lazima kiamke, lazima kiamke, lazima kiamke kwa jina la
Leo leo. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Ninaamka. Yesu aliye hai.
Bwana.
Ndio.
Asifiwe.
Amina. Yes.
Zaburi 140 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Kama una yale mahitaji 9, naomba huu ni wakati mwafaka wa kuyainua mbele za Bwana.
Yes.
Wakati tunasoma Zaburi hii, yale mahitaji yako 9 ambayo hutaki kuvuka mwaka nayo, unayaacha mwaka huu, unavuka mwaka mwingine na vitu vipya, naomba uyainue juu.
Yes.
Na mkesha wa mwaka mpya utakuwa ni mkesha wa ajabu sana, mkesha wenye nguvu sana.
Yes, mama. Hey. Ndio.
Katika mkesha huu tutakuwa na keki ya upendo.
Yes. Hey.
Arabakesa kata makarama kataba.
Ina.
Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee.
Yesu.
Ina maana upendo ndio ulivuta Mungu kumtoa Yesu.
Yes. Hey. Ndio.
Kunakuwa na keki ya upendo.
Ndio.
Hata kama nikukanyaga, samehe.
Yes.
Hata kama tulikwaruzana, tusameheane.
Ndio mama.
Tukate keki pamoja, tule pamoja.
Yes mama.
Na kuambia utakapokula keki hiyo, arabakata makata makatama, mwaka 2022 maisha yako yatakuwa matamu, maisha yako yatakuwa matamu, maisha yako yatakuwa matamu, maisha yako yatakuwa bora, maisha yenye ushindi, maisha ya amani.
Ndio. Yes. Ndio ndio. Kwa jina la Yesu. Yes mama. Ninapokea. Ninapokea. Yesu.
Pokea.
Pokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Lakini kuna mafuta ya neema.
Ndio. Hey.
Neema, neema.
Yesu. Hey.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nitakupaka miguuni mafuta ya neema.
Ndio.
Neema ya kuvuka kwa kishindo, neema ya kuingia pasipoingilika, neema ya kukabili Jericho na ikakubali, neema ya kufanya maadui zako wakusujudie.
Yesu. Hey. Yes, mama. Ndio.
Natangaza neema hiyo, natangaza neema hiyo, natangaza neema hiyo kwa jina la Yesu.
Tangazo. Amina. Yes, mama. Tunaipokea.
Hivi unaelewa maana neema wewe?
Ndio.
Neema maana yake ni upendeleo.
Yes.
Haujastahili, unastahilishwa.
Ndio. Yes, mama.
Unapewa vitu ambavyo haukustahili kupewa.
Hey. Ndio.
Kwenda kupaka mafuta ya neema. Wewe ukiingia mahali ni neema tu.
Yesu. Hey.
Au ukienda kazini neema, ukienda kwenye biashara neema, ukienda kwenye huduma neema, ukienda kwa maadui zako neema, wanaokuchukia neema, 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 neema.
Ema. Isa. To. Yesu. Ndio. Yes, mama. Hey.
Tumechoka kuingia mahali, yani ukiingia mahali watu wana amekuja.
Ndio.
Yani wewe ukiingia mahali anasema kwa ajili yetu sisi mtoto amezaliwa.
Yes. Ndio. Amezaliwa.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mfalme wa amani,
Yes.
mshauri wa ajabu,
Ndio.
uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake.
Hey. Ndio.
Sasa mafuta ya neema, uweza wa kifalme utakuwa juu yako.
Yes, mama. Ndio.
Yaani hata kama hawakutaki, wewe ukiingia lazima wacheke, lazima wakupokee, Wakushangilie, lazima wakupigie vigelegele, hata kama hawataki, hata kama roho zinauma.
Hey. Yes. Ndio. Ndio. Amina.
Mafuta ya neema yatakupa neema, kibali cha neema. Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu. Ndio. Hey.
Neema ya Mungu ni kuu mno, inauisha roho yangu, ninakusifu na
Ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu.
kuinulia mikono yangu. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Sasa wimbo huu utauimba kitandani mwako wakati tayari neema imeachiliwa.
Hey. Yes. Hey.
Wakati unapiga mswaki chooni unaimba neema ya Mungu ni kuu mno, inauisha roho yangu,
Ndio. Ndio. Ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu.
Bwana asifiwe.
Oh yes.
Sasa ukila keki ya upendo, upendo unasambaa, maisha yatakuwa matamu.
Keki ya upendo.
Ndio.
Oh yes.
Yaani ukipita mahali unasema Mungu amepita hapa.
Hey.
Kabla wewe hujaenda mahali, Roho wa Bwana anakutangulia kwanza, anaenda huko.
Ndio. Yes, mama.
Kama kuna makorokoro mauzauza, anasafisha kwanza.
Ndio.
Kama walipita wachawi, wanapita malaika kwanza kabla yako.
Oh yes.
Ninaona kundi la malaika ikikuongoza kwenye njia zako.
Ndio.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Napokea.
Uchawi hauna nguvu juu yako.
Amen.
Natangaza uchawi hauna nguvu juu yako.
Amen.
Aliye hai.
Oh yes.
Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mwambie mwenzako umeshika hiyo.
Shika hiyo Ijumaa.
Shika hiyo.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sio siku ya kukosa. Wakati tunavuka mwaka, tunavuka na Bwana.
Yes.
Ukivuka peke yako hutaweza.
Ndio.
Yaliyokushinda mwaka huu, mwaka ujao hatakushinda, utayashinda kwa jina la Yesu.
Amina. Yes.
Mashimo yote waliokuchimbia yote, askebeta robeka tamakaraba lesota makasakataba, nasema kila mashimo aliyokuchimbia rabakata masekataba karobakata, wanakwenda kudumbukia wenyewe.
Wote. Yes. Ndio. Yote. Hey. Wow.